Cha kuhofu, sina cha kuhofu, maana wewe Bwana ni ngome yangu. Sina cha kuogopa, sina cha kuogopa, maana wewe Bwana ni baba yangu. Sina cha kuogopa, sina cha kuogopa, maana wewe Yesu ni ndugu yangu.
Wewe ni taa yangu, wewe ni nuru yangu Bwana, furaha yangu mimi ipo kwako.
Haleluya, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV, karibu tena katika channel yako nzuri, channel pendwa, channel yenye familia kubwa ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote, channel ambayo inaongozwa na madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, madhabahu inaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwegaga. Siku ya leo ni siku ya tano katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini ni siku ya nne ya maombi yetu ya mlimani. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo anazidi kuyafanya katika maisha yetu. Na siku ya leo tumepata wasaa tena kuzungumza na mtumishi wa Mungu. Utakwenda kumsikia na viko vitu Bwana atakwenda kusema kwa ajili ya maisha yako ili uweze kuiona hatua mpya ya maisha yako. Mimi ni Shenya Kimario, nyuma ya kamera Uthinil John Kalinga, Esther Nathan Uswege pamoja na Lea Joseph Daudi. Na wakati huu niko na mtumishi wa Mungu, tumepata wasaa tena wa kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na maisha yetu ya rohoni ili Bwana akapate kuyafunua zaidi kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe baba.
Asifiwe zaidi. Amina.
Amina baba, tunamshukuru Mungu wako tumefika siku ya tano katika mkoa wa Kilimanjaro na siku ya nne ambapo Bwana amejibu maombi yetu. Tunamshukuru Mungu wako sana baba.
Naam, ni baraka kwetu na ni uzima kwetu kama Mungu ambavyo alikusudia yawe hivyo.
Amen.
Yeah.
Amina baba. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mafunuo ambayo kila siku anayatoa. Hapa tulipo baba, miongoni mwetu tunatamani haya maombi ya mlimani yangeendelea na angeendelea angalau toka mwezi mzima au mwaka mzima tukae, kwa maana tumegundua Mungu huzungumza vitu vingi vya mafunuo makubwa sana tukiwa huku mlimani. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu wako sana. Na siku ya leo baba, wakati unatufundisha kulingana na kitabu cha Yohana, tukagundua liko jambo ambalo sisi umetufundisha, lakini watazamaji wa Maachilio Online TV nao tunatamani nao wajifunze kwa kiasi kile ambacho Roho wa Mungu atasema nao siku ya leo. Baba, tunatamani nao wajue juu ya habari ya Mungu akisema ametuzaa anamaanisha nini zaidi. Karibu baba.
Asante. Kwanza kabisa Mungu hazai kama wanavyozaa wanadamu. Yeye ana namna ya kumaanisha anavyoweza kuongelea habari za kuzaa. Kitabu cha Yohana ile sura ya 3, Yesu alikuwa anaongea na Nikodemo. Nikodemo alimuuliza Yesu maneno ya kusema amejua yeye ni mwalimu na ametoka kwa Mungu. Na akasema kuna ishara unazozifanya hakuna mtu aweza kuzifanya isipokuwa mtu huyo ametoka kwa Mungu. Yesu akumjibu, aliongea akamwambia inampasa azaliwe mara ya pili. Anayoongea ili awe nayo, kwa sababu alikuwa anaongea kitu ambacho inaonekana ni cha kibinadamu sana. Ingawa aliongelea habari za mambo aliyokuwa ameyafanya Yesu, lakini Yesu hakutaka ule mtu abaki kwa vile vile. Alimtaka na yeye awemo miongoni mwa watu ambao ni wana wa Mungu, pia na yeye aweze kuona ufalme wa Mungu na apate kuingia. Kwa hiyo kuzaliwa kwa mtu ambaye Mungu amemzaa si kwa namna ile ambayo unazaliwa unanyonya maziwa ya mama yako ama unalelewa kama vile atakavyokulea mzazi wako. Hapana. Inakuwa ni tofauti na vile Mungu ambavyo anafanya. Mtu ambaye amezaliwa na Mungu, ina maana huyo mtu ameanza kuyaishi yale yaliyo ndani ya Mungu kikamilifu. Mfano, kuwa na ukamilifu wa kutambua Mungu vile ambavyo unamjua wewe, ili kuzidisha kwamba aweko na mtu mwingine hata utakapomwambia kuhusu ufalme wa Mungu kiwe ni kitu cha ukweli, si hivi ambavyo mtu anaweza kukuhubiria. Unajua kuna mahubiri wanakuhubiria Mungu lakini wanakufariji wewe, lakini wewe anayehubiri mwenyewe hajui. Ni kama vile kitabu cha Matendo ile sura ya 19 tunamwona Apolo Apolo aliwafundisha watu kuhusu Mungu na kuamini, lakini alikuwa hajui nguvu za Mungu zikoje. Alipokuja Paulo aliwaambia ni kweli. Apolo aliwafundisha kuhusu habari za Mungu, akiwaambia mumwamini yeye atakayekuja, yani Yesu. Akasema, na kuna mambo aliwauliza, je, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Wakamwambia hata Roho Mtakatifu mwenyewe hatumjui. Hata Roho Mtakatifu yuko na sura gani hatujui. Basi akawahubiria maneno kadha wa kadha, akawafunulia kuhusu Roho Mtakatifu na kuzaliwa mara ya pili. Ina maana alikuwa anataka kuwaingiza kwenye ufalme wapate kuuona ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema waliamini. Ile sura 19 ukisoma pale kwanza mstari wa kwanza, wakaamini. Walipoamini wale watu wakabatizwa. Walipokwisha kubatizwa, pamoja na kwamba walibatizwa, usisahau hiyo, walibatizwa na Apolo kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Na wengi hata sasa hivi walioko katika uso wa nchi ya Tanzania, wengi wanabatizwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji, sio ubatizo wa Yesu. Kwa sababu ubatizo wa Yesu lazima uwe na ishara, maana unazaliwa mara pili. Na lazima upokee nguvu ya kwamba tayari umekuwa mtoto. Na unaanza kuona ule ufalme wa Mungu ukiingia ndani yako, kwamba umezaliwa si kwa mapenzi ya mwili, isipokuwa kwa Roho. Kuzaliwa kwa Roho lazima muone Roho akiwa ndani yako, akifanya kazi, na uanze kuiona mambo mapya ambayo hukuwahi kuwa nayo. Kwa hiyo maandiko yanasema aliweka mikono juu yao, wakaanza kunena kwa lugha, wengine wakaanza kutabiri, kiasi kwamba hicho kitu hawakuwa nacho. Sasa kwenye mazingira haya Mungu anapozungumzia kuzaliwa, maana yake uwe na vitu ambavyo hukuwahi kuwa navyo, uwe na tabia ambazo hukuwahi kuwa nazo, yaani tabia ziweze kufanana na zile Mungu ambazo anakuwa nazo. Kwa hiyo mtu anaposema umezaliwa na Mungu, maana kuna vitu vya tofauti na watu wengine. Kwa unakuwa kwanza ni mtu ambaye unakuwa na nguvu za ishara za Mungu zinakuwa pamoja na wewe. Haui wa kawaida kama watu wengine wanavyokuwa. Mtu ambaye yuko kawaida, aliyezaliwa na wanadamu, hawezi kuzifahamu zile nguvu ambazo Mungu anaziruhusu ziwe ndani ya mtu aliyezaliwa mara pili. Kwa kunakuwa na ishara ambazo zinamtofautisha huyo mtu wa kawaida na mtu yule aliyezaliwa na Mungu. Na ukitaka kujua, lazima ujipime hata wewe mwenyewe. Ulivyoanza kuokoka na ukapewa kibali, ukapata kubatizwa na watu ambao wana huo ufalme kabisa wa Mungu, lazima upokee ishara za Mungu na nguvu za Mungu unaanza kuziona zikitenda kazi ndani yako, na zinakuwa zinajidhihirisha. Hata yule atakaye kubatiza lazima adhihirishe kwamba umepokea ula la, bado inaonekana kujiandaa katika hali hiyo. Kwa hiyo kuzaliwa na Mungu, kitu kikubwa ni ubatizo wa ukweli. Ubatizo wa ukweli, ninapozungumzia ubatizo wa ukweli, ni ule ubatizo wa kumwamini Yesu na ukaamini ukazaliwa ndani ya Kristo. Vitabu vinaeleza wazi kwamba mtu akibatizwa anamvaa Kristo, ama unazaliwa ndani ya Kristo kwa upya, si katika hali ya mapenzi ya wanadamu, isipokuwa katika Mungu. Kwa unazaliwa, ingawa unakuwa na mwili lako ile unakuwa hujui kama umezaliwa, ili utakapopokea nguvu ndo unajua, oh, nimezaliwa, nimekuwa kiumbe kipya. Kwa maana Yesu hazai mwili ulio nao wanyama huu, anazaa kilichoko ndani, yani analeta roho mpya ndani yako, kama alivyoandika katika kitabu cha Ezekieli, nafikiri ni sura ile kama iso ya ni 15 18, ipo kwenye maeneo mazingira hayo. Mungu anasema ataweza kukupa moyo mpya na kuondoa moyo wa kijiwe, anakupa moyo wa nyama. Kwa hiyo ina maana pale Mungu ndo anamzalisha mtu. Kwa Mungu hakuzalishi wewe na manyama, anakuzalisha wewe kwenye nafsi, yani unakuwa roho mpya ambayo utaendesha nani? Mwili wako sasa huu. Ndio tukikuangalia tunakuona umezaliwa mara ya pili. Lakini si katika mazingira ya mtu sema nimezaliwa mara ya pili, angalieni. Wakati walikuona huko hivyo hivyo. Lakini watakachokiona kimekusababisha wewe umezaliwa mara ya pili ni vile ambavyo utakaanza kuvifanya baada ya kuzaliwa mara ya pili. Namna iko hivyo.
Amen. Hapa baba ndo ninagundua kumbe hata mtu atakapokuona kwa mbali akisema huyu ni mtumishi wa Mungu ni kwa sababu ya ule uzaliwa wako.
Kuna kitu kama majuzi mimi napandisha, tulikuwa na watu wako nyuma, tuliwasalimu tu. Hakuna aliyewaambia mimi ni mtumishi.
Okay.
Wakaanza kuniita mchungaji. Mimi sijawaambia na wakujua kama, maana ilikuwa kundi kubwa limetangulia. Kwa sababu kusema labda kigezo nimeshika Biblia, hata mbona nyembo na Biblia. Lakini walioniangalia wakasema mchungaji.
Na sio kwamba waliwaona nyote, sisi ndio tukawa tunaishia ishia tuko mwishoni, wengine kundi limetangulia. Sasa walivyoniona wakaniita mchungaji, na sikuweza kuwabishia kwa sababu walichokiona ndicho kipo. Kwa hiyo kuna kitu kiliwatambulisha. Yamkini nilivyoongea nao kwa kuwasalimu, mchungaji amezaliwa mara ya pili. Amen.
Kumbe mtazamaji wa Maachilio Online TV, maisha ambayo tunaishi baada ya kuzaliwa na Kristo ndo chapa halisi ya kumtambulisha Kristo mbele za watu. Wanatujua kabla tujawajuza sisi ni kina nani.
Yes.
Na hiyo mimi nilikuwa shuhuda wa macho kwa macho, kwa sababu tulikuwa na baba yetu, wakaanza kusema huyu ni mtumishi wa Mungu, akaanza kuongea kwa minong'ono kwamba na wakatamani azungumze nao, na wakapata wasaa baba akasikiza. Basi mtumishi nikatamani na hiki na hiki, kwa kukaa kuna hiyo, kumbe iko wazi.
Ya, wakati kuna maombi ya ukombozi, nikasema ya yapo, unafanya huduma gani? Kanisa yako ni nini? Kwa nikawatambulisha, nikawaambia. Lakini wakawa wananifananisha na mtumishi wao mmoja, sijui yuko wapi huko. Kaambia mimi sio mwenyewe, mimi ni mwingine. Nimetoka Dar es Salaam, sio hapa Moshi. Kwa hiyo wakafurahi sana, wakatamani, lakini sasa ilikuwa ni ngumu wao kuungana nasi kwa sababu sisi tuna maombi yetu tofauti na maombi yao. Na ingekuwa ni ngumu kuendana na sisi kwa sababu sisi tunachoombea na tunachoomba yamkini wao sio hicho. Na kwanza kumudu kuenda na mchapaka wetu pengine wangeshindwa. Wakwetu ule unatembea na agizo, wakwao unajipangia. Wakwetu Mungu anapanga. Na ndio maana inakuwa ni ngumu. Kuna mmoja alitujia leo kwenye kambi hapa, alikuta pagumu akaondoka. Naamini alikuwa ni mzee yule, alikuja kutuchungulia leo. Akaimba imba mwendo wanaoimba hawa sitawezana nao, alijiondokea mwenyewe. Ni hali kama hiyo. Naam.
Ya, ni kweli mtazamaji wa Maachilio Online TV, vitu ni halisi na kweli. Na katika milima hii ndipo ambako tunashangaga ajabu za Mungu, jinsi ambavyo anatutambulisha kwa utofauti kwa watu ambao hatuwajui. Lakini pia baba, lipo jambo ambalo Bwana alitufunulia siku ya jana kuhusiana na swala la sala, dua na maombi. Natamani watazamaji wa Maachilio Online TV nao wapate kujua utofauti wa hivi vitu ili wasio wanachanganya changanya mambo. Karibu baba.
Ya, wanaweza kuchanganya kwa kuongea, lakini katika kufanya maombi hawezi kuchanganya, au kama anataka kusali hawezi kuchanganya. Ila sasa pale anakuwa hajui kama anasali au anaomba au anapeleka dua. Unajua, labda nianze kwa kusema haya ni mambo matatu yapo katika mpangilio wa ibada. Hizo zote ni ibada. Mtu akiwa anasali anafanya ibada. Mtu anapofanya maombi anafanya ibada. Mtu anapopeleka dua anafanya ibada. Dua ni manuio ya mtu ambaye ananuizia. Yamkini jambo limemtatiza kwa muda mrefu, ama limemsonga, ama kuna watu wanamfanya kitu ambacho hapendi. Sasa hana mahali pa kukimbilia na ameweka tumaini kwa Mungu. Mara nyingi dua zinaambatana pamoja na sadaka, matoleo ya papo kwa papo, yaani unaomba na unatoa na sadaka ya hapo hapo. Mfano kwa wenzetu wa zamani walikuwa wanafanya dua zile za kuchinja. Anachukua anafanya dua, ile dua kali. Unajua ni maombi, dua ni maombi makali yale ya misisimuko ya ndani, ile hisia zile ambazo ziko kali sana, ambayo kama kikuombea dua mtu, yani amekupigia dua, umemfanyia baya, uchukue raundi. Kwa hiyo anatoa na sadaka, unakufa au unapata tatizo au unaweza kuwa kichaa. Mtu akajisemesha. Ndio maana kama tufanye kwa hivi. Dua ni kama mtu ule umemkorofisha alafu akakutamkia neno ambalo linatokana na hasira, ujue lazima likupate, kwa sababu kama ulimfanyia baya mtu, ile ni mfano wa dua. Lakini dua ni maneno ya mtu kujitenga alafu kujinyenyekeza, kujiongelesha kwa kujielezea sana kwa undani, kwa kuumia, alafu akawa anamwambia Mungu kila ambacho kimemuumiza, alafu akatoa na sadaka na akaliamrisha jambo litokee. Kwa hiyo inakuwa ni dua hiyo, na hilo jambo linatokea. Maombi ni nguvu ambayo anatumia mtu kulazimisha jambo litokee analolihitaji, na anakuwa anasemezana na Mungu kwa sauti kubwa. Tena wakati mwingine anaweza kusemezana na Mungu kwa sauti ndogo, lakini ikiwa na hali ya kucommand, yani anaamrisha kwamba litokee. Sio kwamba anamwamrisha Mungu, analiamrisha jambo ambalo liko kule, akiamini ameivaa nguvu ya Mungu. Sasa anakuwa badala ya Mungu. Kwa hiyo anakuwa anasimama badala ya Mungu kulizungumzia lile jambo.
Ukisoma Zaburi ya 109 tunaona Daudi anakomandi wale wanaomtesa. Anasema wafiwe, wasiwe na kizazi, majina yao wakatiliwe. Walikuwa wabaya juu yangu, mimi walipokuwa na matatizo mimi nilifunga nikaomba, ila wao wamenifanyia mabaya. Sasa Mungu wa kisasi changu usinyamaze. Ile anaomba maombi, na maombi haya ni ya kupiga kabisa, ni ya kumfanya mtu huyu apotee kabisa, asiwepo kwenye uso wa dunia. Ukisoma ile Zaburi ya 109 ina maneno magumu sana ambayo hata ukiangalia unasema huyu jamaa alikuwa hatari. Aliomba maombi akasema wafiliwe na wazazi wao na wawe yatima watange tange na majina yao yafutiliwe mbali wasijulikane kama wapo, na mshtaki amfuate amdai kwa nguvu. Maneno anaongea pale ni maneno ya maombi, na mwenzetu aliomba haya yalifanyika. Kwa hiyo hayo ni maombi ambayo tunasema mtu anaomba. Kwa hiyo anakuwa anaomba, anaelekeza vitu vyake anavyotaka viwepo katika kuomba. Kwa katika kuomba inakuwa pamoja na unyenyekevu. Kama vile wadua, na yeye wadua anakuwa na unyenyekevu, lakini anakuwa na hali ya mambo makali sana ndani ya moyo wake. Wa maombi yeye anakuwa na ukali wa kuviamrisha vitu ambavyo kwenye maisha yake anataka viwe. Ni tofauti. Kwa hiyo maombi ni tofauti na kufanya maombezi. Maombezi kumwombea mtu tatizo lake alionalo. Na yenyewe tunatumia gamli kukomandi hicho kitu kitokee. Kwa hiyo kuna maombi na maombezi. Kwa hiyo maombezi na maombi vinafanana, ila vinatofautiana kauli ya kutamka kwa ajili ya kufanya hicho kitokee. Viko vyote pamoja, lakini ni idara moja iliyogawanyika mara mbili kwenye sehemu moja, kwenye sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo hiyo inaitwa maombi. Sasa sala, ukisikia mtu anasema nimeenda kusali, ni tofauti na ambaye kwa mfano mimi niko mlimani, mimi sijawahi kusali, nimekuja kufanya maombi. Ila nikienda sehemu hapa hapa kwenye maombi nikajitenga, naenda kufanya sala, siendi kuomba huko. Maana kama vile na waacha naenda kidogo pembeni, mimi naenda kusali, siendi kufanya maombi. Kusali ni kujielezea vitu ambavyo unataka Mungu avisikie vile ambavyo nimeomba. Kwa sala ni kitu ambacho nimeomba kiwepo, au katika kitu ambacho nimepungukiwa nimwambie Mungu kwa sala. Mfano ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, unajua ile ni sala, sio maombi. Yesu alikuwa anaongea kwamba kama hamna chakula mumwambie asiwapungukie nini chakula. Kama mnahitaji ufalme wake mumwambie, kama mmepungukiwa ufalme wake wajirie. Na kama unataka Mungu akufanyie pia kukusamehe, msamehe na yule ambaye unamuona umekosana naye. Sasa zile ni sala. Uweze ukaanza kusema nisamehe katika jina la Yesu, nisamehe katika jina la Yesu. Hayo ni maombi. Kwa namwambia mwenzio, najua jana nilikukosea, naomba unisamehe. Nilikukosea sana katika hali hiyo, nisamehe kabisa. Na unaanza kumwambia Mungu, asante kwa kuwa mwenzangu amenisamehe, nami naomba unisamehe katika dhambi zangu nilizokukosea. Unisamehe kabisa, mtoto wako nahitaji kuwa huru. Hiyo ni sala. Kwa sala inamsababisha mtu pia ajifunze kuwa na upatano na Mungu, ajifunze pia kuwa na upatano na mtu, ajifunze pia kupewa na Mungu katika vitu anavyoviomba katika sala za maombi. Kwa sababu sala nayo ni ibada. Kwa hiyo mtu atakapofanya sala amefanya ibada, na atakapofanya maombi amefanya ibada, na atakapofanya dua amefanya ibada. Zote ni ibada, lakini zinatofautiana katika hali ya kutamka na namna ya kufanya mazungumzo na Mungu. Vyote hivyo vimebeba mtu anazungumza na Mungu. Ya, iko hivyo.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, najua hapo ulipo utakuwa na note vitu ambavyo mtumishi wa Mungu anavisema, kwa sababu vitu hivi ni adimu, tena sio adimu kidogo, adimu sana. Tunavipata pale ambako tu Mungu anaruhusu tuvisikie na vilete badiliko katika maisha yetu. Lakini pia siku ya leo baba umetufundisha juu habari ya nguvu ya Mungu na vitu vingi sana kuhusiana na nguvu ya Mungu. Nasi tukatamani na ndugu zetu wanaoitazama Maachilio Online TV wajue umuhimu wa nguvu ambayo wanaipokea na jinsi inavyotenda kazi. Karibu baba.
Asante sana, lakini ni wazi kwamba mtu yoyote anayeamini amini kwamba Unapotokea tu umemwamini Mungu, kuna nguvu Mungu anakupa. Na inajizalisha kila siku kutegemeana na unavyohitaji wewe ile nguvu kuwa nayo. Mfano leo nilielezea mfano kama umeme, kwamba umeme tumewekewa majumbani mote, lakini kuna mahali ambapo nguvu hii imejikusanya mahali pamoja, ndio inaweza kusambaza kote. Ni kama vile ambavyo mwingine anawaza inawezekanaje Roho Mtakatifu akawajaza wote? Basi angejiuliza inawezekanaje kwenye kijiji kizima kikawa na umeme chote? Kwa nini kusiwe na kila kijiji kiwe, kila kamtaa kawe na transformer yake? Yaani kwamba kila nyumba transformer, kila nyumba transformer, ingekuwaje? Si ni mambo mengine hayo yanakuwa kama hamna. Kwa hiyo ina maana hata unakotoka kule nyaya zitoke kule Kidato zinyoke kwa ajili ya nyumba ya mtu mmoja. Pangekuwa na minyaya mingapi huko mtaani? Waliamua kutengeneza kitu kimoja kwa mfumo wa Mungu ambacho kikifika kwenye kituo cha kijiji kinaweza kusambaza umeme karibu kijiji kizima kupitia transformer moja, kwa ukubwa wa transformer hiyo. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inategemeana na uhitaji ulionao. Kama vile kwenye transformer mtu mmoja anasema mimi nataka 3 phase, mwingine anasema single phase, kulingana na uhitaji alionao. Kwa nguvu ya Mungu inaishi kwa mtu yoyote yule, hata katoto kanakozaliwa. Vile wanavyosema tumemleta baba, tunataka tumweke wakfu mbele za Bwana. Anapoweka wakfu, nguvu zinamwandama pale, kwa sababu kuna maneno si yanatamkiwa, yanaingia. Umenielewa? Ni sawa na jiwe hili. Ili jiwe unajua ukizungumza nalo linaelewa. Mawe haya ukichukua ukaanza kuzungumza nayo kulingana na nguvu ulionayo linasikia. Kama Daudi alizungumza na mawe, si alimpiga Goliathi watu. Jiwe moja tu Daudi alivyolichukua akasema mimi nitakupiga kwa jina la Bwana. Hakumpiga Goliathi. Je, alimpiga na mkono wake jiwe? Jiwe ndo lilienda likamtandika Goliathi. Lakini ni jiwe lilikuwa la kawaida tu, laini tena anasema laini. Lilimpiga paka akaanguka akapoteza ufahamu. Lilikuwa na nguvu ndani yake, kwa sababu uwezo wa Mungu ni nguvu ambayo mtu anakuwa nayo ndani, ambayo inamsababisha awe wa tofauti, na akisema maneno yake yanakuwa na nguvu inayokwenda kulithibitisha lile jambo alilolisema yule mtu. Kwa hiyo kila mmoja kwenye maisha yake ana nguvu ya Mungu kulingana na uhitaji. Mfano, unataka kufanya nini kwenye uso wa dunia wewe? Kinachowadhoofisha na kuwafanya watu wasiwe na nguvu ya Mungu, uoga wao. Wanapokea Yesu lakini ni waoga. Yaani hawaamini katika hali ya kwamba hiyo nguvu inaweza kufanya kazi. Wanaogopa ogopa. Ndani ya mioyo yao wanaweka hofu hofu. Hawaamini kwamba ile nguvu inaweza kufanya kazi. Lakini mtu akiwa jasiri, haogopi, anafanya zaidi na anaiamini nguvu ya Mungu kwa kuitegemea jumla jumla. Wanasemaje kwa Kiswahili? Wanasema kuitegemea kikamilifu na kuona inawezekana kwa sababu ndani unayo energy. Mimi nina nyumba yangu nimeweka balbu, nianze kusema hivi sisi zitawaka, hali najua umeme upo, nikiwasha zitawaka. Kwa hiyo na wewe ukifanya kinafanyika, kwa sababu nguvu ya Mungu haiji kwa mtu kusema kwa sababu labda aombe ndio ije. Nguvu ya Mungu haiji kwa sababu umeomba. Ukiamini. Sikia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari sura ya kwanza ile kuanzia mstari wa pili. Yesu anawaambia wanafunzi wake, inaenda mpaka mstari wa 4. Msiondoke, mngoje hapa, mtapokea nguvu na kisha kuwajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wa kuzungumza Yerusalemu, Samaria na sehemu yote mpaka misho ya nchi. Kwa hiyo wakasubiri. Yesu aliwaambia tu, wakasubiri nguvu ikawajilia kweli, ikawakalia. Anasema zikaja kama ndimi zilizogawanyika, kama ndimi za moto, uvumi kama uvumi wa upepo. Na kweli anakujaga Roho Mtakatifu kwa namna hiyo. Anakuwa na uvumi kama wa upepo mkali, alafu anakuja na ndimi zilizogawanyika kama moto. Mimi ni shuhuda kwa sababu nimewahi kuona wakati kipindi hicho ndo niko fire fire kuokoka ile, unajua ile kuchuchumila kutaka hivyo vitu vione. Unajua kishavipata vinakuwa vya kawaida tena na unatendea kazi kwa sababu tayari unavyo. Sasa Wakati ule natamani nijue Roho Mtakatifu ni nini, nilikuwa natafuta kwa bidii. Siku moja Mungu ndo aliweza kunijalia hiyo, kunijaza. Mimi sikujazwa pasipo kuona, nilijazwa kwa kuona. Nikaona moto unatoka sehemu ya kaskazini unanijiria. Kuniface mimi. Nikawa naona hiki kitu gani hichi? Sio kwenye usingizi, achana na wale wanaona kwenye ndoto. Mimi niliona wazi. Kinatoka kinatembea kwa moto mkali, kimetokea juu ya mbingu. Kinanijiria mimi. Mimi nikawa nakiangalia kinaelekea wapi. Huku naendelea kuomba, natamani yani nijazwe hiyo nguvu. Mwisho wa saa ile roho ikaingia ndani yangu. Unajua ikiingia moto ule wote ukaingia, vaa! Nikageuzwa pale pale kuwa kitu kingine. Na nikakumbuka, kumbe siku ya Pentecost palijazwa vitu kama hivi. Ile nguvu ikiingia unabadilishwa hata kuongea, maneno ya kutamka, lugha utakayonena. Na washangaga wale wanasema wanatukana wananena shikaraba sijui nini, ni waongo. Nakwambia kama mtu ananena kwa ukweli kwa Roho Mtakatifu, ananena katika kweli, na yule ndo anamfundisha mtu ulimi namna ya kuongea. Haiwi katika hali ya utani kama wanavyofikiriaga wengine kwamba wanajifanyisha sijui nini na nini. Huyo ni uongo. Asilimia kubwa wale hawana Kristo ndani. Mtu akiwa na Kristo ndani hawezi kukosoa vitu vingine na hawezi kupingana na mambo mengine, kwa sababu Mungu anampa mtu kulingana na uwezo wake kwa kadri alivyohitaji, ndipo anapokea hicho kitu ambacho tunaita kipawa na karama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuziona nguvu za Mungu hazikuhitaji juhudi nyingi, zinakuhitaji waamini kwamba yupo nguvu ya Mungu ndani ya Roho Mtakatifu na Kristo anakaa ndani ya Roho Mtakatifu, basi atakujaza hizo nguvu na utakuwa mtu mwingine na utaweza kuona matokeo makubwa. Utakuwa unatamani kufanya biashara kubwa, utaweza, kwa sababu nguvu ya Mungu haipo kwenye kwa ajili ya kujaza Roho Mtakatifu tu nene kwa lugha. Inakusaidia kufanya mambo makubwa ambayo wengine hawawezi kufanya. Kwa hiyo yenyewe inakupa pia kuwa na nguvu ya kushindana na kushinda vitu ambavyo wengine hawawezi kuvifanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu au nguvu ya Mungu ni zaidi ya maisha. Inakupa vitu vingi, inakupa mipenyo, inakupa pia kibali kuingia kwenye malango ya kifalme pia. Hiyo nguvu ya Mungu. Ukitaka kujua, ukisoma kitabu cha Samueli ndio utamwona Daudi alikuwa mtu wa aina gani. Alikuwa mchunga kondoo. Lakini baada ya kumwagia mafuta akapokea ile nguvu, anasema nguvu ya Mungu ikamjilia kwa nguvu. Ukisoma pale anasema nguvu ya Mungu ikamjilia kwa nguvu Daudi. Akafanywa kuwa mpya pale pale. Kama alivyofanyika Sauli, alipewa anoint. Anasema nguvu ya Mungu ikamjia kwa nguvu hadi akavaa mavazi. Na akaanza kutabiri na kunena kama mtu mwingine. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaweza kutoa leo kutoka ulivyokuwa maskini kuwa tajiri, kutoka kwenye hali ya chini kwenda kuwa kiongozi kwa taifa.
Yes.
Popote unaweza ukawa, bila kujali umesoma sana hujasoma sana, lakini nguvu ya Mungu inaweza kukuinua ukawa rais hata kwenye taifa la Tanzania au nje ya mataifa, au ukawa mtu mmoja mfanyabiashara mkubwa sana duniani. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni uweza wa Mungu ulio ndani ya Roho Mtakatifu, inaweza kumfanya mtu akawa mtu mpya wakati wowote, saa yoyote, majira yoyote, kutoka sasa. Amen.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mimi napendaga sana baba akiwa anafunua vitu kama hivi kwa sababu naona kama yani ndo tayari nikitoka hapa miujiza ipo, yani ndo tayari.
Yeah. Na ndo tayari kabisa.
Ehe. Kwa hiyo natamani aendelee kuongea tu, aendelee, maana akiendelea kuongea tutakesha hapa, maana liko jukumu lingine ambalo Bwana ametupa jioni ya leo. Baba, nakushukuru sana kwa muda wako. Na mimi kupitia Maachilio Online TV wako watu watakuwa na shuhuda tele.
Ya. Kwa yoyote aminie, kwa nini yasionekane?
Yataonekana.
Yataonekana na yatakuwa sehemu ya maisha yake, na si kwake tu, hata kwa kanisa lake linaweza kuinuka kama ni mtumishi, naye ataanza kuona nguvu ya Mungu. Kumbe sio ya kuiwekea mashaka na sio ya kuitafuta kwa nguvu nyingi. Akiamini, mtu yoyote akiamini, nguvu ya Mungu inakuja. Huku tukija kuomba, hatuji kuomba kwa ajili ya nguvu ya Mungu. Tunaomba kwa ajili kutaka kuona matokeo, kwa sababu nguvu imo na ndio maana imetuleta mahali hapa. Kwa tunavyoomba huku tunatumia mamlaka kupush vitu. Na ndio maana tunakuja mashariki, tunakuja magharibi, tunakwenda kaskazini, tunaenda kusini kwa ajili ya kupush vitu vilivyoko katika pembe ya uso wa nchi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 2, kisoma mstari wa 8, anasema uniombe. Mungu anasema uniombe. Hajasema usali, uniombe. Na ndio maana tumekuja kuomba. Nitakupa mataifa wa kutumikia na misho ya nchi kuwa ulisi wako.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo tumekuja huku kwa ajili ya kuchukua ulisi.
Amen.
Haleluya.
Amina. Nashukuru sana baba kwa muda wako.
Asante sana.
Amina.
Barikiwe.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hapo ulipo, unajua tayari umetabiriwa wewe. Unajua tayari iliko jambo Bwana ametamka kwa ajili ya maisha yako. Hebu chukulia hiyo afu iandike tarehe ya leo, maana uko muujiza halisi kulingana na hivi mtumishi wa Mungu alivyovisema. Kama ulikuwa unamwangalia kwa makini utaona kuna vitu alikuwa anajaribu kukuambukiza huko ulipo. Asante sana kwa kuitazama Maachilio Online TV. Mimi ni Shenya Kimario, nyuma kamera Othinili John Kalinga, Esther Nathan Uswege pamoja na Lea Joseph. Tuko huku kwa ajili ya kukurushia taarifa muhimu kama hizi. Bwana kubariki. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu. Haleluya, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV, tunazidi kumuinua Mungu wa mbinguni kwa ajili ya matendo makuu ambayo anazidi kututendea sisi tulio wana wake katika ufalme wake. Siku ya leo ni siku ya 4 ya kukwea mlimani, lakini ni siku ya 5 toka tumefika mkoa wa Kilimanjaro. Leo ndo ile siku katika kusudi letu, siku ya Ijumaa ni siku ya ibada ya ukombozi. Kwa siku ya leo tutakuwa na mambo mengi ambayo Bwana anakwenda kututendea katika maombi haya. Na siku ya leo kama ilivyo ada, mimi sitakuwa mzungumzaji sana, nataka tukutane na mitume, wao watazungumza, watatuambia vitu walivyojifunza, vitu gani Mungu alivyowatendea kwa kupata kibali kukwea mlimani na mambo mengine kibao. Mimi ni Shenya Kimario, nyuma kamera Lea Joseph, Othineli John Kalinga na Esther Nathan Uswege. Bwana kubariki, ungana nasi hadi tamati. Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie wewe ni nani, karibu hapa ujitambulishe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe asifiwe zaidi Yesu.
Amina. Wewe unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Monica Raitoni Kikowe, nimetokea Dar es Salaam.
Hebu tuambie, hii ni mara yako ngapi kukwea mlimani?
Kwa mlima huu ni mara yangu ya tatu.
Ndio, tunatamani kujua kwenye hiyo misimu mitatu ya kukwea mlimani ni mambo gani ambayo Mungu amekutendea hapo njiani wakati unaelekea msimu uliopanda tena?
Cha kwanza kabisa namshukuru Mungu wa baba yangu Uswege Mwaigaga alichonitendea kwenye upande wa afya yangu. Katika kupanda mlima kwa kweli mwili wangu ulikuwa sio sahihi salama. Nilikuwa nina changamoto kidogo kwenye mwili wangu, siwezi kupanda mlima, lakini Mungu aliponionekania kufika katika mlima huu, cha kwanza Mungu alinifungua kwenye afya yangu.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Amina. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tutakuwekea clip ambayo utaona mtumishi wa Mungu alivyokuwa ana struggle hata kupanda mlima, lakini leo Bwana amempa nguvu ya kukwea mlima. Na kingine mtumishi wa Mungu tunachotamani watazamaji wa Maachilio Online TV wakifahamu, viko vitu ambavyo umejifunza kulingana na masomo ambayo tumeyapata katika msimu huu wa mwezi wa 10, wewe ni msimu wako wa 3 kupanda mlima huu, vitu ambavyo mtumishi wa Mungu ametufundisha toka tumefika mpaka leo. Natamani utuambie vitu ambavyo Mungu amekufundisha kupitia mtumishi wa Mungu.
Ni mengi tumejifunza katika utume huu, lakini safari tunamshukuru Mungu amejifunua zaidi. Tumeona ni mengi tumejifunza. Cha kwanza kabisa kwenye upande wa imani. Mara nyingi tumekuwa watu tukifanya kitu au kumtafuta Mungu, unapoona ufanikiwe lile ambalo unalihitaji, tumekuwa tukikata tamaa. Lakini baada ya kupitia hayo, Mungu tulichojifunza zaidi ni kwamba hata kama sijapata mimi, nitegemee au nitarajie kwenye uzao wangu kwamba hata kama watakuja kufanikiwa wao kupitia maombi yangu mimi kama mzazi wao.
Ndiyo, na mtumishi wa Mungu alizungumzia kwa ukubwa mahali hapo kwamba tusiogope, kwamba tunaomba hayo maombi bure, eti tunakuja milimani bure. Hapana, alikuwa amemaanisha kwamba hata wa vizazi vyetu vitapata. Hongera kwa kujifunza jambo hilo.
Amen.
Amina. Na pia natamani kujua umekuja kwenye maombi katika msimu wa mwezi wa 10, ni jambo gani ambalo unatarajia Mungu alifanye kwako?
Ni mengi ninayotarajia Mungu anitendee. Cha kwanza kwenye afya yangu azidi kuniimarisha zaidi, pamoja amenifunga, yani yasiendelee tena, ili wajue Mungu wangu ninayemtumikia ni Mungu wa aina gani.
Ndiyo.
Maana kupitia afya yangu au kupitia changamoto zangu ni wengi wanasema ni Mungu gani anayemtafuta huyu? Mbona tunaona mengi kwanza maisha yake yaendi? Lakini ninamshukuru Mungu, ninaona ushindi zaidi na nitaenda kuona ushindi zaidi ya hayo.
Amina. Bwana kubariki na asante kwa muda wako.
Amen.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, leo karibu, unaweza kuenda mtumishi. Siku ya leo ndo siku ambayo Bwana ametupa kibali kupandisha maombi ya wewe unaitazama Maachilio Online TV katika mlima wa Bwana kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo kaa tayari, majibu ya maswali uliyokuwa nayo tayari Bwana amesawazisha.
Na wakati huu tutakuwa na mtumishi mwingine na yeye atakuja kutuambia vitu gani amejifunza kulingana na maombi ya mlimani. Bwana
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wetu wa Maachilio Online TV. Bado tunamtukuza Mungu kwa ajili ya ishara na ajabu na matendo makuu anayoyatenda. Na leo ni siku ya 4 ya maombi katika mlima Sango wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Niko na mitume ambao wataelezea safari ya kitume, kipi wamepokea na namna gani wameiona hii safari ya kitume. Karibu mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wetu wanatamani kusikia unaitwa nani na unatokea mkoa gani?
Kwa majina yangu ninaitwa Amani Heri Makombe, ninatokea mkoa wa Morogoro katika ndani ya kusudi hili chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Faraja kule Morogoro. Yeah.
Kwa hiyo ni mtume kutoka katika branch ya Morogoro ya KK Ministries.
Yes.
Mpenzi mtazamaji wetu, kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea limeenea. Kuna baadhi ya mikoa tayari tumeshafika. Huyu ni mtumishi wa Mungu kutoka katika mkoa wa Morogoro kule Makunganya. Nako kuna kusudi letu kwa huduma za maombezi pia unaweza ukapata. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukatuambia ni mara yako ya ngapi kupanda katika safari hii milimani kwa ajili ya maombi?
Kwa hapa Kilimanjaro ni mara yangu ya kwanza kupanda mlimani, na ni hapa Mlima Sango ndio kwa ndo mara yangu ya kwanza, lakini katika safari za kitume za milimani sio safari yangu ya kwanza, inaweza kuwa ni safari karibu ya pili au ya tatu katika kupanda milimani, ila kwa Kilimanjaro ni mara yangu ya kwanza.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unatuambia kama una idea na maombi haya ya safari za kitume za milimani. Unaweza ukatuambia ni kitu gani huwa kinakumotivate ambacho kinakufanya hata yale majira ya safari za kitume zikifika unaanza kuiambia nafsi yako kwamba na wewe uwemo miongoni mwa wale mitume ambao watapata neema ya kuupandia mlima. Kwa nini huwa unavutiwa na wewe kuungana na mitume, kuomba neema kwa Mungu ili na wewe upate kibali kwa ajili ya kuupandia mlima na kuomba?
Kwa sababu katika safari za kitume kama neno linavyojieleza katika hali ya utume, Mungu anakuwa anaandaa vitu ndani ya watu kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wengine mataifa ambayo yamkini injili wameisikia, lakini bado tabia ndani hazijaweza kuwa katika hali ya kuwaruhusu wawe na mipenyo katika hali ya kumwendea Mungu katika hali ya ukamilifu. Lakini tunapokuja katika milima kama huku, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anakuwa anaviweka wazi, ambavyo ndani yake vimebeba nguvu, ambapo hiyo nguvu inaweza kukupelekea wewe kuweza kumfanya mtu ambaye aliye mbali, ambaye wokovu upo ndani yake, lakini bado maamuzi ya ndani ya tabia katika hali ya kutoka inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu anakuwa anaviachilia kwa watu na neema nyingi katika hali ya ukubwa. Kwa sababu ukijaribu kuangalia Mungu tangu asili katika sura za kinabii, Mungu alikuwa anapenda sana kutembea na watumishi wake akiwa anapanda nao sana katika hali ya milima. Tukijaribu kumwangalia Musa, Musa alikuwa na msaidizi wake ama mtu alikuwa anaongozana naye ama mtumishi wake, naweza nikasema alikuwa Haruni. Kuna mwingine alikuwa ni Joshua. Tunaona alikuwa Mungu alikuwa amemrizia Musa kupanda nao mara kwa mara, na vitu vingi alikuwa anawafundisha kuhusu kazi ya Mungu, namna gani ambavyo inabidi ifanyike. Na ndio maana ukijaribu kuangalia katika safari ya Musa, kipindi Musa anaondoka, Mungu tayari alikuwa kuna msingi alikuwa ashauacha ndani ya mtu wa Mungu Yoshua, ambaye alichukua vitu ambavyo vilikuwa ndani ya Musa katika hali ya kuwaongoza. Na kama Mungu alimtuma Musa akiwa anavyo vitu ndani katika hali ya vitu vya kiungu, ina maana kwamba automatic vilienda moja kwa moja kwa Yoshua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alimpa jukumu la kuwafikisha wale wana wa Israeli katika nchi ambayo Mungu alikuwa amewakusudia. Sasa kama tunakuja katika milima huku, ina maana kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa katika hali ya kutuamini, anakuwa anatupa na kutufundisha katika hali ya ukubwa, ambavyo vinakuwa tofauti na watu wengine ambao yamkini Mungu amekusudia katika muda na majira yao waweze kuyafahamu. Hatuwezi kusema kwamba tumepata kibali sisi katika hali ya kwamba tuna kibali kuliko wengine, hamna. Ni mlango tu wa majira ambayo Mungu ametupa katika wakati huu kuweza kujifunza. Kwa hiyo naweza nikasema kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anaviandaa ndani yetu katika hali ya kutufundisha na katika hali ya kutuimarisha ili tuzidi kuwa imara. Kwa hiyo ni katika hali ya kuaminika. Kwa hiyo katika hali ya kuaminika ninapenda na furahi kuja katika milima kama huku, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Mungu anakuwa anaviachilia ambavyo vipo katika hali ya upeo wa juu zaidi katika Mungu.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amesema kwamba katika milima Kuna neema inakuwa kubwa, Mungu anajidhihirisha, anajifunua waziwazi, mafundisho yake yanakuwa katika namna ya ukubwa. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukamwambia mtazamaji wetu wa Maachilio Online TV vitu au jambo au alama ambayo wewe tayari umeshatoka nayo, kwamba kwa ajili ya maombi nimejifunza hiki na hiki na hiki na hiki na hiki ndicho nitakachoenda kukisimamia mpaka nione matokeo. Unaweza ukatuambia ni nini umejifunza, mtumishi wa Mungu?
Amen. Kikubwa nilichojifunza ni katika hali ya kutambua nafasi ambayo Mungu amekuwa katika hali ya amekupa katika wakati. Kwa sababu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga amekuwa alitufundisha katika mlima huu wa Sango jinsi ya mtu anavyokuwa mwaminio na jinsi mtu anatoka katika hali ya uaminio na kwenda katika hali ya ukubwa katika kujitambua.
Yes.
Akasema kwamba katika hali ya mwaminio ni mtu ambaye yupo katika level ya chini zaidi. Ila yule mwaminio anatembea katika hali ya imani. Ndio maana muda mwingi unakuwa unamfundisha kuhusu imani, amini hivi, amini hivi. Ila ambaye amevuka katika hali ya uaminio zaidi, akasema zaidi ya miaka 3, mtu anakuwa tayari umeshatoka katika level ya uaminio, unatembea katika level ya uhakika.
Yes.
Maana ya uhakika ni kitu ambacho ushakijua katika hali ya undani kwamba hichi kitu kinaenda hivi, kinaenda hivi, kinakuwa hivi. Kwa hiyo katika alama kubwa ambayo nimejifunza katika mlima ni kuitambua nafasi yangu ambayo mimi nilionayo katika wakati, kwamba nipo katika hali hii, nipo hivi, nipo hivi. Kwa hiyo ndio alama ambayo naweza nikasema binafsi natembea nayo. Na nimeiona katika hali ya ukubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunatembea, nilikuwa natembea, siwezi kusema tulikuwa, maana ni nafsi yangu binafsi.
Amen. Of course.
Kwa hiyo nilikuwa ninatembea katika hali ya hali fulani, lakini nilikuwa ninajiandamine ama ninajua katika value fulani ama katika viwango fulani vya chini. Kuna wakati ule unatamkiwa neno, baadaye utembea katika hali ya uhakika, tembea katika hali ya imani. Ingawaje imani ni muhimu, lakini inabidi utembee katika hali ya uhakika, maana tayari umeshavuka level fulani.
Yes. Amen.
Kwa hiyo nikaona katika hali ya ukubwa kama kuna mengine ambayo Mungu anakuwa anatutamkia, wakati mwingine tunayaongea ya mambo mbele ya mtu ambaye amembeba Mungu. Mfano, Mungu anakuambia hivi, mwanangu, naona unaenda mahali fulani katika hali ya ukubwa zaidi. Unasema baba, ninaamini. Lakini kumbe hiyo level ambayo unaitamka wewe ya kuamini ni level ya chini, sio level yako katika hali ya juu.
Level ya chini, of course.
Ila pale ungesema baba, mimi nina uhakika na Mungu wako, katika hilo litamka nitaenda kuliona na nitakuja nalo katika hali ya ushuhuda. Kwa hiyo Mungu nini? Anakuona katika hali ya fulani hivi ya ukubwa kwamba huyu mwanangu kajielewa. Na baba alisema kwamba leo siku leo akatufundisha akasema mtu ambaye anatembea na uhakika huwa Mungu anakuwa anamfunulia vitu vingi zaidi.
Yes.
Akatolea mfano wa Nikodemu, akasema hivi, na hakika wewe u mwalimu. Aliposema vile Mungu akaona huyu mtu yupo katika hali fulani anajitambua.
Anajitambua.
Mungu akaanza kuongea vitu vingi na Nikodemu ambavyo Mafarisayo wengine hawakupata nafasi. Kumbe basi katika hali ya ukubwa zaidi katika wana wa Mungu ambao tunatembea katika hali ya uhakika, kumbe tukitembea katika hali ya uhakika Mungu anaweza akavifunua vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kutembea kama katika alama, ninaweza nikasema katika hayo, ingawaje yapo katika mengi, ila katika moja ninaweza nikasema ndio hilo.
Amen. Mpenzi mtazamaji wetu, umesikia ameongelea habari za waaminio. Hichi kipindi tulikirusha katika chaneli yetu. Kama bado hujakipitia, jaribu kutafuta ukione. Baba yetu alielezea vizuri sana. Ujue grade yako iliyopo nayo, ujue level uliopo nayo. Yamkini katika hali ya wokovu uliokaa tayari wewe uko katika grade ya juu, ila bado unajishusha mwenyewe kwa sababu kuna maneno unayatamka ukiwa haujui uko katika level gani. Mtumishi wa Mungu amesema, lakini pia kuna video zingine tumeshare na wewe, zipitie ili ujue uko katika level gani, uzidi kukua katika kiroho na kimwili, tuone matokeo. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ukienda Morogoro uwasalimie sana, msalimie na mchungaji.
Amen.
Wakaribishe watu mahali mlipo ili watu waelewe mko sehemu gani.
Amen. Ninapenda kuwakaribisha watu wote mlio katika mkoa wa Morogoro na viunga vyake, Kilosa, Dumila, Gairo, Mikese, mlioko Chalinze, mlioko Pwani yote na maeneo mengine ambayo yako Pwani, Mkata, Msata, wote napenda kuwakaribisha sana. Huduma ipo na Mungu anaonekana katika hali ya ukubwa na Mungu anaongea katika hali ya ukubwa.
Amen.
Kwa sababu maisha ya mtu nyakati hizi yanahitaji mtu aweze kuisikia sauti ya Mungu imewekwe kwenye nafasi.
Amen.
Kwa sababu yamkini nafasi ambayo anaitamani kuweza kuifikia, lakini imekuwa ni changamoto kwa sababu ya hujaisikia sauti ya Mungu. Ndio maana tunaona Sauli alivyokuwa katika hali ya kwenda katika malango ya Samueli, hakuwa na lengo la kuwa mfalme. Lakini kumbe nafasi ya ufalme alikuwa nayo. Kwa hiyo Mungu ilibidi amsikilizishe ile nafasi ambayo inabidi awe nayo.
Yes.
Tunaona baada ya kutoka na kwenda kwa Samueli, nafasi ile iliweza kuzungumzika masikioni mwake. Kwa kuna wakati unaweza kutembea katika maisha fulani, lakini kumbe Mungu anao nafasi ambayo amekuandalia na anataka kusikilizishe. Kwa hiyo nakukaribisha uliye mkoa wa Morogoro na viunga vyake kama nilivyovitamka.
muweze kuyasogelea malango ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Pia ningeweza kama ningepata kibali mbele zenu, ningetaja namba za mtumishi wa Mungu, ingekuwa vyema zaidi.
Hamna shida sana.
Mnaweza mkampata kwa namba ya 0764 612 632. Mtapiga huko simu, basi Mungu atawapa neema ya kuwahudumia na hata pia kwa maelezo zaidi juu ya huduma yetu.
Amen.
Amen, nashukuru.
Amina, Bwana akubariki.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wetu, hizo ni namba za mchungaji ambaye anasimama katika kituo chetu cha kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, Kana kule Makunganya katika mkoa wa Morogoro. Kama wewe uko Morogoro, usisite kujongea mahali pale, kwa sababu hili ni kusudi la ulimwengu mzima na Bwana yuko tayari anakusanya kondoo zake. Mpenzi mtazamaji wetu, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Lea Joseph Daudi. Nyuma ya kamera alikuwepo Othniel Kalinga, Shenye Kimario na Esther Nathan.